Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya illa an hadana Allah. Wa sallallahu ala rasulina al-Mustafa khairul anam wa ala azwajihi wa ashabihi ajma'in. Tunamshukuru Allah tena na tena ambaye bila shaka ameendelea kutujalia fadhili zake za kutuwezesha kufaidi katika maridhawa aliyotuwekea katika dunia hii ambayo ni kifatan ahyaa wa amwata, inayohifadhi vilivyo hai na vilivyo. Kama kawaida, tunaendelea na darasa letu ambalo bila shaka tuko katika kuelezea ule mchango wa Islam katika mambo mbalimbali, mtazamo wa Islam katika mambo mbalimbali ya kielimu, yakiwepo mambo yaliyoleta maendeleo ya teknolojia na sayansi, ambayo leo hii kwa bahati mbaya sana pengine tunadhani au dunia inadhani kwamba maendeleo haya Islamu haina mchango wowote, na hata katika baadhi ya nchi Islamu inaonekana kama si dini ambayo inaweza kuwa na mchango wote wa kielimu katika fani hizi za kisasa, bali wapo watu wanaohubiri kwamba kazi ya Waislamu labda ni kufanya ulipuaji tu, kazi ya Waislamu ni kueneza chuki baina ya watu, jambo ambalo si kweli wala si sehemu ya ujumbe mtukufu wa dini hii ambayo Allah ameipendelea kuwa ndiyo dini ya watu dunia nzima. Allah ametuambia ndani ya Qur'an tukufu ya kwamba waradhitu lakumul islama dini, nimeridhia Islam kuwa ndiyo dini kwenu. Na mahala pengine anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Islam. Kwa hivi kudhani ya kwamba dini hii linaweza likawepo jambo bora la kimaendeleo na kimafanikio duniani, halafu Islamu isiwe na mchango wake, bila shaka hiyo itakuwa ni ndoto ya mchana ambayo aghalabu huwa ni sawa na ile kauli ya wale watu wa Nabii Yusuf walimwambia mfalme wao adghathi ahlam, ndoto zilizoharibika, zilizovurugika. Nadhani tulianza tangu tulipoanza tumekuwa tukieleza, ndio kwanza tumefika katika fani ya utabibu, na tunaona ya kwamba katika taaluma au katika ule ulimwengu wa Waislamu, ijulikane ya kwamba wakati ule Islamu ikiwa katika kilele cha utawala na uongozi wa dunia hii, ile ilikuwa inaitwa Islamic Golden Age, zama za kidhahabu za Islam. Na Ulaya ya wakati ule inaitwa Medieval Europe, ni Ulaya ya zama za kati. Kilele cha utabibu wa Kiislamu kilifikiwa kunako karne ya 9 na ya 10. Wakati huo maisha ya kisomi kitaaluma yaliota mizizi yake katika miji ya Kiislamu kama vile Baghdadi, Kufa, Samarkand ambayo ni Iran, Damascus Syria, Bukhara maeneo ya Urusi huko, pamoja na Cairo. Baadaye hali hii iliambukiza katika bara la Ulaya ambapo Waislamu wa Hispania ndio waliopeleka mafanikio na maendeleo haya, na hivi maisha ya kisomi yakawa pia kwenye miji ya Cordoba, Seville, Toledo na Almeria. Ni vyuo vikuu vya huko vilikuwa na majengo ya aushi yaliyounganishwa na mahospitali. Hii ni kwa ajili ya kutoa mafunzo ya nadharia na vitendo, jambo ambalo mpaka leo tunaona vyuo vingi vya tiba vinakuwa karibu na hospitali. Kwa mfano, zamani kilikuwa kikiitwa Chuo Kikuu cha Afya Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya Muhimbili. Ilikuwa ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kimewekwa karibu na hospitali ya taifa ya Muhimbili, na mpaka leo kimekuwa ni chuo kinachojitegemea, Muhimbili University of Health and Allied Science, MUHAS wanaita. Kiko karibu na hospitali. Ukienda Dodoma pia sehemu ya chuo cha tiba kinakuwa karibu na hospitali ya Mazengo. Pia tunaona hata Iringa, hapa Mtwara pia kuna chuo hapa kinaitwaje 4TC ambacho kiko karibu na hospitali ya Ligula. Kwa maana ya kwamba watu wasomee utabibu kwa vitendo, alafu kwa nadharia madarasani, alafu baadaye wanakwenda wadini kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Ni jambo ambalo lilianzishwa na Waislamu katika Hispania, katika Baghdad, katika Samarkand wakati huo, na inasemwa hata ule utaratibu wa kufanya kwamba pawepo mahala fulani maalum na vitengo fulani maalum na madaktari wawepo pale wakisubiri watu wa kuwatibu kwa kiwango kikubwa sana, iliasisiwa katika mji wa Baghdad na Waislamu walipokuwa wakiongoza. Katika vyuo hivi, licha ya kwamba vilikuwa ni vyuo vya utabibu, pia vilifundisha masomo ya kalam, yani theology. Pia walifundisha falsafa, walifundisha fizikia na unajimu. Yani hawakujikita tu kwenye tiba, walikuwa pamoja na mtu anasomea utabibu, lakini pia anafundishwa na elimu nyingine. Vyuo hivi kwa staili yake ya ufundishaji vilivuta wanafunzi wengi kutoka bara la Ulaya. Vijana wengi wa Ulaya wa enzi hizo walikuwa wakipigania kwenda Andalus kwa ajili ya kusoma elimu ya juu. Athari ya utabibu wa Kiislamu imebaki katika lugha za kitabibu za Ulaya mpaka leo. Ndio maana tunakutana na lahaja za Kiarabu katika maneno mengi ya kitabibu ya Ulaya. Ni kawaida katika elimu ya tiba ya Kizungu kukutana na maneno ya Kiarabu ambayo yalitoholewa kwa Kilatini, kama vile julep ni jelabu kwa Kiarabu, rob ni rubo kwa Kiarabu, syrup ni shirabu. Dawa yote ya kunywa inaitwa shirabu, inaitwa syrup kwa Kizungu, maanake ni shirabu. Na soda ni sudaa kwa Kiarabu. Hii soda asili yake iligunduliwa na Waislamu, matabibu wa Kiislamu kama sehemu ya tiba ya ugonjwa wa kichwa. Ugonjwa wa kichwa kwa Kiarabu unaitwa sudaa. Kwa hiyo walipogundua ile dawa ya soda hiyo wakaita sudaa, hii dawa ya kichwa. Basi sudaa ile ikawa developed, ikaendelezwa mpaka ikatumiwa kama tiba, lakini baadaye wazungu wakaona kumbe inaweza kuwa kinywaji kinachochangamsha mwili, na leo hii ndio inatengenezwa soda, watu wanakunywa kwa majina mbalimbali, lakini wanasahau kulipa deni kwa maulama wa Kiislamu waliogundua kemikali hiyo sudaa. Profesa Philip Hitti, huwa tunamrejea sana huyu katika makala zetu hii, anabainisha katika kitabu chake cha Near East History ukurasa wa 253 juu ya jambo hili kwamba soda iligunduliwa na matabibu wa Kiislamu kama dawa ya maumivu ya kichwa, na baadaye ikagundulika kuwa inaweza kuwa kinywaji kinachochangamsha mwili. Profesa William Montgomery Watt anakiri kwamba tiba za Ulaya za karne ya 16 hazikuwa ila ni upanuzi tu wa tiba za Kiarabu. Mwanahistoria wa Kijerumani Franz Wiesenfeld ameorodhesha waandishi 300 wa tiba ya Kiislamu. Wanahistoria wengine wametaja idadi zaidi ya hiyo. Miongoni mwa wanazuoni wa Kiislamu kuna watatu ambao kazi zao ndio zilizokuwa na haiba kubwa kabisa katika kuleta mageuzi ya kitabibu katika bara la Ulaya. Wa kwanza ni Hadhrat Imam Fakhruddin Muhammad ibn Zakaria Ar-Razi rahimahullahu alayhi, maarufu kama Imam Razi. Anajulikana katika Ulaya kama Rhazes au wenyewe wanamuita the Arabic Galen, yani Galeni wa Kiarabu.
Galen ni mtu mmoja mwenye akili sana huko Ulaya, ni mtu ambaye anasemwa ya kwamba muasisi wa elimu nyingi za Ulaya. Kwa hiyo alipokuja Imam Razi wakasema huyu ndio the Arabic Galen, huyu ndio Galen wa Kiarabu. Kitabu chake Al-Hawi fi Tiba ni maarufu mno katika nyanja za utabibu. Kilitafsiriwa katika Kilatini mnamo mwaka 1279 kwa jina la Liber Continens. Pia kitabu chake kingine Al-Mansur fi Tib kinajulikana kwa jina la kwa Kilatini Liber Medicinalis Almansoris, kilitafsiriwa mwaka 1480 kwenye karne ya 15. Kitabu chake kingine kilichopata umaarufu mkubwa ni kile kinachohusiana na tiba ya ugonjwa wa ndui ambayo ndiye yeye aligundua. Leo tunajitamba kwamba ugonjwa wa ndui tumeutokomeza, ugonjwa wa ndui umebakia hadithi na simulizi, lakini wengi wetu sidhani kama wanafahamu, hata hao wanaotangaza kwa kujivuna kwamba dunia imepiga hatua kwa kupiga vita na kuondoa ugonjwa wa ndui, kwamba mgunduzi wa kwanza wa dawa ya ndui alikuwa ni Imam Fakhruddin Muhammad ibn Zakaria Ar-Razi. Kitabu chenyewe kinaitwa Al-Judri wal Hasba, ndio kinaelezea mambo ya ndui na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kilitafsiriwa kwa Kilatini na kuitwa De Peste De Pestilentia. Huyu ni wa kwanza, lakini wa pili ni Hadhrat Abu Ali Al-Husaini ibn Abdullah ibn Al-Hasan ibn Ali bin Sina, maarufu kama Abu Sina rahimahullah. Anajulikana sana katika nchi za magharibi kama Avicenna. Hawa watu wa Ulaya baada ya kuona thamani kubwa ya maulama wa Kiislamu na elimu walizozitoa, waliamua sasa kutengeneza staili fulani ya kwamba wasionekane kama ni watu sio wazungu. Kwa hiyo unaona Imam Razi wakamuita Rhazes au the Arabic Galen. Abu Ali bin Sina wakamuita Avicenna. Yaani ni mradi kiwe kizungu kizungu fulani. Basi huyu katika ulimwengu wa Kiislamu Abu Ali bin Sina, mashekhe wengi wanamrejea kama Sheikh Rais. Wakiandika Waislamu, mashekhe wa Kiislamu wale wanapoandika, wanapomrejea Abu Ali bin Sina wanasema kama kala Sheikh Rais Abu Ali bin Sina rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu biilmihi, alafu ndio wanasema lile alilosema kwamba kama alivyosema rais wa mashekhe Abu Ali bin Sina ambaye Allah ametunufaisha kwa elimu yake na kadhalika. Kitabu chake maarufu ni Al-Qanuni fi Tibb. Hiki ndicho kitabu kinachotajwa na wanahistoria kuwa ni the most studied in the history of medicine. Ni kitabu kilichosomwa zaidi kuliko vyote katika historia ya utabibu. Yaani katika fani ya utabibu wa watu, kitabu kilichosomwa zaidi duniani ni kitabu cha Abu Ali bin Sina Al-Qanuni fi Tibb. Ni kitabu ambacho kilikuwa na jalada tano, kina jalada tano. Chapa yake ya Kilatini ilichapishwa zaidi ya mara 15 na baadaye kikatafsiriwa katika Kiingereza, Kifaransa na lugha kadhaa za Ulaya. The Canon of Medicine ambapo kinajulikana Ulaya kilibaki kuwa mwongozo mkuu wa sayansi ya utabibu katika bara la Ulaya kwa takriban miaka 600 toka karne ya 12 hadi karne ya 17. Mabingwa wote wa tiba walikuwa wakikipitia kitabu hiki kabla ya kupewa zile tashahada za ubingwa wao, na wakakipatika jina kwamba ni the Medical Bible, msahafu wa utabibu, kitabu cha Abu Ali bin Sina. Hivi ndivyo anavyosema tabibu mashuhuri sana wa Canada, Sir William Osler, ambaye aliishi mwaka 1849 na kufariki mwaka 1919. Anasema katika kitabu chake cha Evolution of Modern Medicine kwamba Ibn Sina's research remained a medical Bible for longer period than any other work. Yaani utafiti wa Ibn Sina ulibaki kuwa kama msahafu wa utabibu kwa kiasi kirefu sana kuliko kazi nyingine yoyote, akimaanisha kitabu hicho cha Al-Qanuni fi Tibb. Kitabu chake kingine kinaitwa Ashifa, kitabu Shifa. Hiki kilitafsiriwa kwa jina la Sufficientia katika lugha ya Kilatini. Ni kitabu kinachotoa maelezo mujarrab kabisa juu ya utabibu wa magonjwa mbalimbali. Kimezungumzia magonjwa mengi tofauti tofauti kiasi cha kumfanya tabibu, yani kinaeleza dalili za ugonjwa, kinaeleza tiba yake, kinaeleza kinga ya ugonjwa ule na kadhalika. Na hata magonjwa yaliyoelezwa kwenye kitabu kile wanasema haikupaswa, yani mtu hakulazimika kuwa na kitabu kingine zaidi ya hicho. Yani akishakuwa nacho kile, basi vitabu vingine anaweza si vitabu, kwa sababu magonjwa mengi yametajwa kiasi kwamba mpaka utafute kitabu kingine, huo ugonjwa utakuwa mgeni sana.
Kwa hiyo ina maana kilikuwa kinajitosheleza.
Kinajitosheleza. Na ndio maana walipokiita kitabu Shifa wale wakasema the Sufficientia kwa Kilatini, lakini wazungu walikiita the book of sufficient medicine. Sufficient kwa Kiingereza maana yake inayojitosheleza, kitabu cha tiba kinachojitosheleza. Na mtu wa tatu ni Abu Marwan Abdul Malik Ibn Abil Ala Ibn Zuhri, aghlabu anaitwa Ibn Zuhri. Jina lake limelatinishwa akijulikana Ulaya kama Averroes. Huyu aliishi wakati mmoja na Ibn Rushd, yani anaye kule Ulaya wanamuita Averroes. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa na vichwa viwili duniani, Averroes yani Ibn Zuhr na Averroes yani Ibn Rushd. Hawa pia walikuwa ni marafiki wa karibu sana, maana si vichwa vyao vinafanana, basi ni watu ambao walikuwa na ukaribu fulani. Kitabu cha Ibn Zuhr kinaitwa At-Taysir fi Mudawati wa Tadbir. Hiki ni kitabu alikiandika kutokana na maombi ya saiba wake Ibn Rushd. Kitabu hiki kinaeleza tiba za mwili kwa ujumla, yani anatomy, mwili mzima. Si sasa hivi unacholewa mwili unaambiwa hapa kuna ini, hapa kuna ini na ugonjwa wake unakuwaje. Ndio kitabu cha hiki cha Ibn Zuhr kilikuwa kinaelezea na mpaka hizo michoro ipo. Kimeitwa Taisir, yani Taisir kwa Kiarabu ni kurahisisha, mbinu iliyorahisishwa kutokana na mbinu rahisi zilizotumiwa na mwandishi katika ufafanuzi wa dalili za magonjwa na tiba zake. Kitabu hiki kilielezea pia tiba ya upasuaji surgery, ambayo leo hii unaenda kufanya operation bwana, wazungu wamempasua huyu. Huyu hapa Ibn Zuhri tunawaletea, ndiye mgunduzi wa tiba na ndio aliointroduce mambo ya surgery ya kufanya upasuaji. Kilitafsiriwa kwa Kilatini na Kiebrania, kikaleta mageuzi makubwa sana katika nyanja ya upasuaji katika dunia. Kitabu kingine cha Ibn Zuhri kinaitwa Kitabu al-Aghdhiya. Hiki kilihusiana na mambo ya lishe na miongozo yake. Katika kitabu hiki Ibn Zuhri amepanga kwa matabaka aina mbalimbali za vyakula na kueleza virutubisho vyake, umuhimu wake katika mwili, ladha na hata kiwango cha umeng'enywaji wa chakula hicho tumboni mwa mwanadamu. Ni kitabu kinachotumiwa sana kama mwongozo wa ulaji katika maisha ya kila siku. Humo ameelezea aina zote za vyakula vikiwemo vya nafaka, matunda, nyama, majani na kadhalika. Kwa hiyo utaona miaka hiyo, hapa tunazungumzia zama za kati, karne ya 10, karne ya 11, 12. Leo hii mpaka baadhi ya nchi zetu bado hatujaweza kuishi namna hii, kuishi kwamba tunazo vitabu kinachotueleza juu ya mambo ya lishe. Mtu anaishi tunakula kula, tunaamka lete chips, lete sijui kuku, mayai, nyama, unatafuna tafuna, alafu uzito umezidi, unaanza kusema nimerogwa mimi, kumbe umekula kula ovyo. Ibn Zuhri alitutengenezea kitabu hicho, Alkitabu fil Mudawati wa Tadbir.
Kama tungekuwa ni wasomaji angalau tusiende na lakini hata kupata kile kitabu
Na tungepata hata kile kitabu tukawa tunasoma. Vile vile amependekeza hata aina ipi inayofaa zaidi kwa majira yapi ya mwaka. Yaani watu tunakula tu, lakini hujui kwamba wakati wa kiangazi chakula gani unatakiwa ule, wakati wa masika kunatakiwa chakula gani ule, wakati wa baridi kali ule chakula gani. Inatokea mtu anapata ile wanaita self ambition ya mwili wenyewe tu. Sasa ukijisikia baridi, hivi hakuna kahawa hapa au tangawizi? Yaani mwili unatafuta. Lakini sasa kumbe kuna wataalamu au akina Ibn Zuhri Wamedadavua hivyo vitu vyote, unatakiwa ule vitu gani wakati gani wa masika wa msimu.
Ni karne nyingi zilizopita.
Karne nyingi sana zilizopita. Tunaona pia utabibu wa macho katika utazamu hii mambo ya macho, Waislamu ndio walifanya makubwa mno. Ugonjwa huu ulienea sana Mashariki ya Kati, yawezekana ni kutokana pengine na vumbi la jangwani. Basi hali hii ikawafanya matabibu wa Kiislamu kuingia kwa kasi katika fani hii kwa makusudi maalum kwamba jangwani watu wanaumwa magonjwa yale sijui vikope, manini, yani ghisha al-aini, na mambo ya watoto wa jicho, ni magonjwa ambayo kwa bara Arabu yalikuwa mengi sana. Kwa hivyo ndio maana unaona hata istilahi zinazotumika katika elimu ya utabibu wa macho hadi leo hii kama vile lens, retina, cornea, cataract na nyinginezo zilinukuliwa katika kitabu cha Ibn al-Haytham ambaye maarufu kwa jina la Al-Hazan, kinaitwa Kitabu al-Manazir. Katika kitabu hicho Al-Hazan ameonyesha na kuvipa majina viungo mbalimbali. Humo amefafanua jinsi mwanga unavyopenya katika jicho kupitia kiini chake na jinsi jicho linavyoweza kufanya kazi kupitia mwanga ule. Hii ni elimu ya kisasa kabisa ya kisayansi ambayo Abu Ali Ibn al-Hasan Ibn al-Haytham au maarufu kama anavyojulikana Ulaya Al-Hasan alikwisha turithisha zaidi ya milenia moja, yani zaidi ya miaka 1000 iliyopita aliturithisha. Ibn al-Haytham huyu huyu ndiye aliyechora ramani ya kwanza ya jicho ikionyesha jinsi jicho linavyounganishwa na ubongo kupitia mishipa ya fahamu. Jambo la kupendeza ni hili ya kwamba michoro yote ya kitabibu ya Waislamu ilikusanywa na kuhifadhiwa sehemu moja. Mchoro wa Ibn al-Haytham na ule wa Hunaini ibn Ishaq uliochorwa tangu mwaka 860 yote imebaki kama jaribio la kale zaidi la kihistoria la kulichambua jicho la mwanadamu kwa njia ya mchoro, wanaita graphic form. Yani hata hospitali ukienda kuna zile graphic za macho, sijui ini, sijui utakuta vimechora. Hata ukienda zahanati utakuta wameandika maandika haya.
Hata maabara shuleni.
Maabara unaona. Kwa hiyo maana yake hiyo alianzisha hawa akina Ibn al-Haytham. Unaona bwana? Nadharia zote za utabibu wa macho katika Ulaya kwa karne nyingi zilitegemea mchoro wa Ibn al-Haytham. Mchoro huo ndio uliowasaidia sana matabibu wa macho wa Ulaya maarufu wa karne ya 13 kama vile Roger Bacon, John Pecan na Erasmus Vitello. Mnamo karne ya 15 Leonardo da Vinci, tabibu maarufu kabisa wa Kitaliana huyo, aliendelea kutumia mchoro huo katika tiba zake. Ali ibn Isa al-Kahal, wazungu wanamuita Jesu the Oculist, alikuwa ni daktari bingwa wa macho katika karne ya 11. Kitabu chake maarufu cha tiba ya macho kinaitwa Tadhkiratu Kahlain. Hiki ni kitabu kama kamusi ya jicho la mwanadamu. Ni kitabu chenye majalada matatu ambacho kimetaja aina 130 za magonjwa ya macho na aina 143 za dawa za magonjwa hayo. Unaniambiaje Shekali? Hivi hawa madaktari kama tunao leo au wanaitwa ma specialist. Nenda, mimi niliumia jicho wakati fulani katika shughuli zangu za usonara, nilikuwa nimepewa dhahabu iliyoharibika kidogo.
Hatuna. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapopata dhahabu hiyo, dhahabu ikichanganyika na chuma kidogo, kwenye lugha ya kisonara inaitwa futi.
Ndio.
Sasa ile futi kuitoa kwake, yani huwezi kuifaa kwa sababu ukiinyoosha au ukiibana ili iwe waya inakatika. Yani haiungiki, inakatika, ni kama muogo uliooza. Kwa hiyo inabidi ni chafu, yani ni uchafu mbaya sana katika dhahabu kuingia element yote ya chuma. Basi inabidi utafute asidi fulani, tindikali kali kabisa, inaitwa nitric acid au sulfuric acid.
Naam. Naam. Hapo zote unaweza kutumia.
Sasa mimi yeyote moja wapo katika hizo, kila moja unaweza ukaitumia, lakini huwezi kuchanganya zote, moja wapo aidha sulfuric au nitric.
Ndio.
Lakini nitric acid ndio inakuwa bora zaidi kwa dhahabu iliyochafuka ambayo bado ni mbichi. Sasa mimi ile siku ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka. Basi nikaenda mjini kutafuta hiyo hiyo nitric acid. Nikafika kwenye duka la fulani maarufu katika maduka yetu tunanunua nunua vifaa vile vya Kiislamu. Sasa unajua pengine ni nani wanaita dharau. Nimeenda pale nikamwambia bwana, nahitaji lita moja. Akaniambia chupa iko wapi? Nikamwambia wewe humu una chupa? Sasa mara nyingi natakiwa aidha chupa iwe chupa ya hii ya chupa kabisa ya udongo ya glasi, au zile chupa za plastiki ngumu zile kama wanazowekea maji ya betri hizi.
Glasi. Ndio. Ndio. Eh,
Sasa mimi nitafuta pale mjini, unajua kule Uhindini hakuna ile chupa.
Mm.
Nikaa namkuta machupa ya maji uhai tu.
Mm.
Basi nikasema machupa yanafaa. Nikachukua nikaenda nayo mpaka kule. Sasa yule mwindi aliniambia, bwana wewe hii mbona unaita dharau bwana? Nikamwambia bwana, si nitafunga tu karatasi nyeusi, itafunga mfuko mweusi. Hamna bwana chupa. Na mimi nina kazi, na unajua kazi ile nitakuwa nifanye jioni nipate hela.
Mm.
Na nikilala siku ile maana ni mpaka Jumatatu hiyo. Na mimi mfukoni ndio hali ngumu.
Mm.
Kwa hiyo nikaona hata haiwezekani. Kwa hiyo nilichofanya nikaifunga ile chupa.
Mm.
Funga, lakini siku hiyo sasa ilikuwa Ijumaa, pale ilikuwa kama saa 6. Nikasema sasa hii chupa hii nikienda nayo msikitini kule itakuwa shida.
Mm.
Cha kufanya hii chupa mimi nipite nayo mpaka ofisini niweke, afu nirudi msikitini. Kwa hiyo kweli nikienda nikaibeba ile mpaka sasa unajua haraka haraka ile.
Mm.
Nikaenda mpaka msikitini nikaweka ile chupa nani ofisini kwangu, wakati ule ilikuwa nimehamia Chang'ombe pale, Chang'ombe mtaa wa Ndalala.
ndio.
Basi nikaiweka, nikapanda tena daladala, nikarudi msikitini Mnazi Mmoja. Basi nikasali pale na nini.
Mm.
Unajua ile pilika pilika ya haraka.
Mm.
Basi baada ya kumaliza sala sasa sikupata kama mazungumzo na mtu pale msikitini, mimi nawahi kwenda kusafisha dhahabu yangu. Maana ilikuwa dhahabu nyingi imeharibika.
Mm.
Sasa nafika kwa haraka haraka, nimechelewa muda, nikafungua. Kumbe sikuangalia, afu nimeshajisahau.
Mm.
Ile chupa ya imenyooka kabisa, imekuwa kama fimbo. Ile chupa ya maji ile.
Maji ya uhai.
Imenyooka kama fimbo. Nafungua
Ikatoka.
yani yakanipiga usoni.
Usoni.
Hiyo ilikuwa nipofuke macho.
Mm.
Maana mpaka humu mote humu kwenye maeneo ya kifua mpaka sehemu fulani ya tumbo.
Mm.
Nguo nilovaa bahati nzuri labda ilikuwa ni shati la aina ya mpira.
Mm.
Yaani hivi vitambaa vya polyester.
Mm.
Kwa hiyo haikuwa ime nani, ila rangi yote iliondoka pale. Humo ndani humo ni vidonda vitupu.
Mm.
Sasa nijitia, tunayo dawa hatua yetu ya kwanza tunayotumia. Ingekuwa ni mtu ambaye hajui, lazima angekuwa kipofu mpaka leo.
Mm. Ndiyo.
Lakini kwa sababu katika kujifunza tunajifunza namna gani mtu akimwagikiwa na acid huduma yake ya kwanza ni ipi.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya ile huduma ya kwanza kwa maji na nani, unatosa kichwa mle, unatazama kwa haraka kwa haraka haraka, unakwenda baada ya dakika fulani na muda unaweka mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa bahati nzuri pale kwenye ofisi yetu nyuma kulikuwa na bomba la maji, kwa hiyo nikawa nafanya kazi hiyo. Kaenda mpaka naangalia hivi, naona jicho hili moja kama lina moshi, nikasema hii ngoma ishakuwa tabu.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa, kuna rafiki yangu mmoja ni polisi wa pale Chang'ombe polisi, kijana mmoja ni swaiba wangu wa karibu. Kwa hiyo kaja, alikuja tu kwa mambo yetu, anakuja tu tunaongea pale, wakati vipi bwana, mbona jicho liko hivyo? Nikamwambia jicho bwana, nasema linauma. Nikamwambia hapana, limemwagika. Sasa kile nikimwambia mtu acid, sasa hiyo nikamwambia nishafanya huduma ya kwanza. Akaja mwingine, vipi bwana, imekwaje? Huyo ni jirani yetu fulani hivi, alikuwa na kijana mmoja ana ofisi ya kuchenjisha hii mambo ya Tigo Pesa.
Mm.
Kwa hiyo kaja pale ananiuliza vipi? Nikamwambia bwana yes. Bwana yes, sasa mpaka sasa hivi uende hospitali. Nikamwambia mimi mbona naona, akasema hapana, usidharau namna hiyo bwana. Sasa wale hawajui, mimi naona kawaida tu. Lakini ushauri wa watu wawili nikasema hapana, ngoja niende hospitali. Kwa hiyo nikaenda hospitali. Hospitali ya Chang'ombe pale, Temeke ile ya wilaya.
Mm.
Lakini kwanza kabla ya kwenda hospitali ya wilaya nikasema hii pale pana foleni pale, ngoja niende hospitali ya hela. Kwa hiyo nikachukua gari pale, taxi mpaka kwenye Chang'ombe, kuna hospitali moja ya dokta fulani maarufu sana anaitwa Hafidh.
Mm. Mm.
Ile hospitali inaitwa Hafod. Nimeenda pale kanitazama yule Dr. Hafidh ananiambia, bwana hii hapana, hapa hii hatuwezi kushughulika nayo. Hii nenda hospitali ile. Kwa sababu lazima utatakiwa uende Muhimbili.
Ile ile.
Kwa nikaanza kusema na maana hili tatizo basi ni kubwa. Basi nikaenda mpaka hospitali ile ya wilaya sasa Temeke pale, Temeke hospital.
Nafika pale sasa, unajua jicho linazidi kuuma na humu mlimomwagikia acid nyama sasa.
Mm.
Vidonda vina, yani maana ni kuna vidonda kabisa.
Mm.
Sasa nimefika pale, bahati ya cha ajabu watu wote walikuwa kwenye foleni, ah baba pita pita. Kila mtu akiniona tu, ah baba wewe pita.
Yaani ugonjwa wao umepona sasa.
Yaani kwa umepona.
Eh.
Mimi nikaingia mpaka kwa daktari. Nikamkuta mtu amekaa pale, daktari ananiuliza, wewe mbona unakuja namna hii? Yule mtu aliyekuwa amekaa sasa anahojiwa na daktari alinyanyuka mwenyewe. Akamwambia baba kaa. Daktari mwenyewe akana, ah kweli ase wewe imekwaje? Ndio nikamwambia bwana hapa nimeungua na acid. Sasa yule daktari, wewe acid unaijua wewe? Nikamwambia acid gani unataka nijue mimi? Nitric acid, sulfuric acid au nini? Borax nini? Nikaanza kumtajia acid za ajabu. Ah, akaona huyu. Ah, kwani wewe bwana? Nikamwambia mimi shughuli zangu nacheza na acid kila siku. Mimi ni sonara.
Eh.
Sasa bwana tunafanyaje sasa hapo? Nikamwambia wewe ndio daktari sasa.
Mm.
Unaniambiaje? Akasema mawili, nikupe tiba ya kutuliza mpaka Jumatatu uende Muhimbili kwa sababu ugonjwa hapa hatuwezi kutibu. Ama nikuandikie sasa hivi rufaa uende Muhimbili. Nikamwambia sasa wewe ndiye daktari.
Mm.
Mimi hapa wewe utakavyoona. Akaniambia mimi ninavyoona, wewe mimi kukutibu hapa siwezi. Lazima uende Muhimbili. Lakini leo ni Ijumaa. Ukishachukua rufaa hapa mpaka unafika Muhimbili itakuwa tayari jioni. Wewe hutatibiwa mpaka Jumatatu. Kwa mimi cha kufanya wewe nitakupa dawa kwa ajili ya kutuliza tu alkalines fulani fulani ili uweze ukatulize mpaka asubuhi ya Jumatatu uende Muhimbili.
Mm.
Basi akaniandikia ile rufaa, fomu ya rufaa, nikaondoka pale. Lakini nikafika nyumbani navua nguo hivi, shati, ndio naona sehemu hizi zote nyama ya wazi.
Mm.
Vidonda vya ajabu. Sasa tukawa tunajadiliana na familia, bwana hii nikienda Muhimbili na vidonda hivi lazima nipewe kitanda. Na nikishapewa kitanda shughuli zangu nyingine haziwezekani. Kwa hiyo kuna hospitali pale Keko ya karibu, nikaenda kwa ajili ya kutibu vile vidonda vile.
Vidonda.
Kwa hiyo nikapewa antibiotic fulani kali sana. Nilipokula zile mpaka ilipofika Jumapili jioni, kidogo hata ukifungua hivi shati panaanza kuonekana vidonda vinapona.
Mm.
Kwa hiyo nikajua hivi nikienda Muhimbili siwezi.
Kulazwa.
Kwa hiyo asubuhi nikaenda kule Muhimbili nikakutana na wataalamu. Sasa tulikuwa tunazungumzia hapa, hii ni kisa tu binafsi, lakini tunazungumzia utabibu wa macho kwamba Muislamu mmoja aliandika kitabu akataja aina 130 za magonjwa ya macho na aina 143 ya dawa za magonjwa hayo.
Hapo 140
Unaona bwana? Sasa tumeenda kwa mtu ambaye maana nilikutana na bwana Dr. Kazema, Dr. Ramadhani Kazema, wakati ule alikuwa ni mkuu wa Faculty of Radiology, mambo ya ile kitengo cha mambo ya X-ray. Yeye ndo pale Muhimbili, yeye ndo alikuwa ni mkuu wa kitengo kile.
pale Muhimbili.
Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu. Basi nilipowasiliana naye tu akaniambia bwana nakusubiri hapa saa 12:30. Kwa hiyo mimi baada ya salati alfajiri tu ni kawaida daladala mpaka pale nimefika kwa saa 12:30.
Mm.
Basi akanichukua akasema bwana hii ukienda kule twende fast track, lakini uwe tayari kulipia. Kwa hiyo tukaenda, kuna sehemu kule inaitwa fast track. Kule ndo nakutana na wale ma specialist wa macho.
Mm.
Kwa hiyo nikakutana na specialist mkubwa tu, mama fulani. Ananiambia, "Hey, angalia humu kwenye vile vioo vyao, darubini zao."
Eh.
Tazama mle. Ananiambia, "Mzee, hili jicho limeumia lini?" Nikamwambia Ijumaa. Sasa Ijumaa mpaka leo unakuja Jumatatu? Nikamwambia Ijumaa saa 10, ningekuja hapa saa ngapi? Ningekukuta wewe. Ah, mzee bwana, hili jicho hili sijui kama litapona. Nikamwambia sikiza daktari, wewe ni daktari tu sio Mungu. Nimwambie vipi? Nikamwambia wewe ni daktari sio Mungu. Wewe fanya wajibu wako kama daktari.
Mm. Mm.
Mambo mengine mwachie Mungu. Wewe unakata shauri kwa nini? Ah, mzee wewe una imani kali. Nikamwambia sio imani kali, imani thabiti. Sababu imani kali inaleta maana mbaya. Mimi nina imani thabiti juu ya Allah kwamba wewe sio dawa yako itakayonitibu, isipokuwa wewe ni kama sehemu ya maombi yangu kwa Allah.
Eh.
Kwa hiyo wewe ni tabibu lakini mponyaji shafia ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ni jitibu sawa na taaluma yako inavyokupa, mambo ya kwamba litaona halioni umwachie Allah. Sasa yule mama alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo nilivyokuwa naongea yale maneno alafu anaona nina sida na kofia, nikaona hii ni kitu inaweza kuwa unajua watu wana tabia ile ya kuwaogopa Waislamu. Kwa hiyo nilipoona alipoona ile misimamo kama mzee asije akanibadilikia hapa. Kwa hiyo akaangalia, lakini akawaita wanafunzi wake ambao ni wanafunzi wanaosomea mambo ya tiba za macho, ophthalmology.
Mm. Mm.
Kawaita walikuwa karibu 11 hivi.
Ndio.
Kwa wamekuja pale wanaangalia lile jicho. Sasa mimi huku nyuma alikuwa mzee mmoja tumefuatana na yeye, anasemekana sio aliingia sindano jichoni.
Mm.
Kwa hiyo yule mzee analalama lalama sana na nini, lakini mimi niko pale sina wasiwasi. Sasa yule baba anamuuliza, "Wewe baba, mbona unalalama? Huyu mwenzako kaungua na acid kemikali, wewe kisindano tu hicho unalalama lalama nini wewe?" Sema hapana, jicho langu ndiye angalia, ukilalama sana Mwenyezi Mungu anaweza. Sasa yule Mwenyezi Mungu anaweza asisaidie.
Anarudi kwa Mungu tena.
Mungu anaweza asisaidie tiba yako. Wewe mtegemee sana Mungu. Huyu baba hapa kaja kaniambia habari ya Mungu. Basi akasema baba wewe chini. Basi tukaenda kule, wakaa nimewekwa kule wanaangalia sasa.
Mm.
Na mmeona hili ndilo jicho ambalo ni affected with chemical burn. Hili ndio jicho lililoathiriwa na kuungua na madawa. Kwa sababu walikuwa wanasoma kwa nadharia tu kwamba jicho linaweza kuwa affected kwa chemical burn, ni kwamba likaungua na madawa, na madawa yenyewe ni mojawapo acid, sio wanataja taja pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili ndio mmeona lilivyo. Basi wanatazama wanasikitika. Sasa mimi nikawa nawatania mbele vijana, inabidi mkitoka hapo kila mtu anipe hela kwa sababu mmetumia jicho langu kama somo.
Eh. Mmenifanya shule mimi. Eh.
Kwa hiyo inabidi mlipe hela. Basi wanacheka, "Ah, wewe bwana wewe sio mzee vipi bwana? Wewe baada ya kufikiria kupona jicho, ambia hili jicho litapona tu inshallah." Basi yule mama walipoondoka wale, akaniambia bwana, hili jicho sidhani kama lita survive.
Mm.
Aliniambia kwa Kiingereza, you are about to lose the eye. Unafikia unakaribia kupoteza jicho. Lakini mimi bahati, yani cha ajabu, sikuwa na wasiwasi kabisa kwamba mimi nitasema potelea mbali.
Mm.
Alafu jicho la mkono wa kulia. Unaona bwana? Sasa akanipa dawa fulani hizo za kuweka, alafu akaniambia jicho lifungwe kwa muda wa wiki nzima. Yaani niwe nafungua na kudondoshea ile dawa na kufunga lisione mwanga wowote kwa wiki nzima.
Mm.
Basi na akaniambia usisome chochote wala gazeti wala nini kwa kutumia ile jicho lingine. Yaani hivyo hivyo. Basi mimi nikarudi nyumbani pale, nikawa sasa sifanyi shughuli zozote. Kutoka zangu asubuhi saa 4 naenda zangu Masjid Salam pale.
Mm.
Basi sasa anaongea tu tena hadithi hadithi na nini, labda nikitaka jambo fulani namwambia mtu, bwana hebu nisomee kitabu fulani kurasa fulani kuna habari gani?
Mm.
Basi nasikiliza tu.
Unasikiliza?
Nenda mpaka wiki ile imeenda, nikaenda kule akanibadilisha ile bandage, akafanya treatment nyingine, akaniambia tena baada ya wiki moja, nikaenda kule kwa wiki 3.
Mm.
Na zile dawa na yale masharti nafuata vile vile. Na dawa zilizokuwa zinaandikwa ni ghali.
Mm.
Kuna dawa mpaka ya 55,000 kichupa kimoja cha milzi 5 sijui kinauza 55,000.
Ndio.
Lakini sasa nitafanyaje?
Ndio.
Basi ikawa nimevitumia zile dawa mpaka ilipofika wiki ya 3 alipofungua lile. Akamwambia, da, aisee wewe mzee una Mungu sana. Akamwambia kwa nini? Hii jicho limesurvive bwana. Akamwambia mimi si nikwambia dokta kwamba wewe ni daktari tu.
Eh.
Kwa sababu mimi nakumbuka wakati natoka pale nikasema Mwenyezi Mungu, mimi maisha yangu huwa natangaza ya kwamba Dajjali ana chongo jicho la mkono wa kushoto, ya jicho la mkono wa kulia.
Mm.
Sasa na mimi nimetumia maisha yangu yote kupambana dhidi ya Dajjal.
Mm.
Sasa Allah usinifanye kuwa Dajjal.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naikariri kariri kila kwenye sala yangu, nikawa natoa hayo malalamiko kwa Mwenyezi Mungu kwamba hii afadhali ingekuwa jicho la mkono wa kushoto, jicho la mkono wa kulia ndio alama ambayo ya Dajjali.
Ya Dajjali.
Basi labda Mwenyezi Mungu alipokea hiyo dua, na wengine wa Ahmadiyya niliwaambia waniombee mbalimbali habari. Unajua sisi wa Ahmadiyya tuna mfumo kwamba tunao uongozi. Kwa hiyo habari inafika msikitini, inatawanywa kwenye mikoa yote, kila mtu anafanya maombi. Kwa hiyo katika Waahmadiyya wote wanapoomba kweli Mwenyezi Mungu asiwasikilize.
Hakuna. Ah, nasikia.
Basi kwenda wiki ya 3 nikakuta ananiambia jicho lili na nani, ananiambia hii namba ngapi? Naambia 8, hii 7, hii herufi gani? H, hii M. Akasema wewe umepona wewe. Basi wakaja wale, wakaitwa wale vijana tena, akasema njooni hapa and see the wonders of God. Yeye anawaambia wale wanafunzi, njooni muone maajabu ya Mungu.
Mm. Mm.
Vipi? Anasema jicho survived, hili jicho limepona, limeweza kuishi. Ndio wanaangalia wanaona kweli linaonekana kama linarudi kweli.
Eh.
Nikawa nikisoma hivi naona maandishi mawili mawili, lakini mwanzo nilikuwa sioni, nilikuwa naona moshi tu, nikawa naona macho mawili mawili.
Mm. Mm.
Akaniandikia tena dawa nyingine. Basi nimekwenda mwisho. Sasa baadaye nilishindwa, zile dawa zingine zilikuwa ghali, alafu uchumi sasa ukawa umeshaanza kuyumba, kwa sababu muda karibu mwezi na kitu, mwezi mmoja na nusu sifanyi kazi yote.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani watoto wale, kwa hiyo akiba zangu nilizokuwa nazo zikawa zimetumika kwa staili hiyo, lakini alhamdulillah mpaka leo hii nasoma.
Mm.
Naona bwana, naona ingawa aliwezi kuwa 90, aliwezi kuwa 100%, lakini kwa kiwango cha kuona kama hapa sinasoma, nasoma magazeti, nasoma vitabu, kila kitu ninachofanya ndio hicho ninachotaka.
Ndio. Ndio.
Na hata kazi zangu za usonara niliendelea kufanya mpaka niliacha mwenyewe baadaye kwa mambo mengine, si kwa sababu ya jicho.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani tulikuwa tukielezea habari ya macho. Habari ya macho. Na tunaona kwamba hata upasuaji wa macho ulianzishwa na Waislamu, na muasisi wake yaani mpasuaji wa kwanza wa macho alikuwa ni Qasim Khalaf ibn al-Abbas az-Zahrawi. Abul Qasim Khalaf ibn al-Abbas az-Zahrawi, maarufu kama Abul Qasim. Hata ukifungua kwenye Google ukaweka neno Abul Qasim itakuja jina lake na details za huyu bwana maarufu mpaka leo.
Mm. Eh. Ndio. Ndio.
Huyu ndiye bingwa wa upasuaji katika Hispania ya Kiislamu. Kitabu chake maarufu cha upasuaji kinaitwa At-Tasrif, ambacho kimeeleza kwa kina hatua mbalimbali za upasuaji wa jicho.
Mm.
Tunapozungumzia tasrif, baadhi ya sisi huku mtaani tunasema tasrifu hapa maana yake ni sarafu na nahwu na balagha. Abwabi tasrif. Kuna kitabu kinaitwa Matn al-Banaa wal Asas, alafu kuna Sharh al-Banaa wal Asas kinaitwa Talkhis al-Asas, vitabu vya sarafu hivi.
Mm.
Sasa sarafu inayozungumzwa mle ni sarafu ya lugha, kwamba lugha kwa mfano Matn al-Banaa wal Asas, yani jinsi ya maneno ya Kiarabu yanavyoundika na kuanzishwa na unyambuzi wake, neno gani liko katika thuluthi au liko katika rubai au liko katika, yani muundo wa maneno.
Yeah. Ndio.
Sasa wengi wetu tunadhani kwamba tasrif maana yake tu ni mambo ya sarafu. Huyu ukisema kitabu tasrif unaweza kusema hiki kitabu cha sarafu hiki. Hiki kitabu gani? Shadhul Arfi au kitu gani? Hapana, sio Shadhul Arfi, ni at-tasrifu fi tibb. Yani tasrifu maana yake uchanganuzi wa mambo. Kwa hiyo at-tasrifu fi tibb maana yake ni uchanganuzi juu ya tiba la jicho, ambayo ndio huyo bwana aliandika Abul Qasim. Na katika zama za kati zijulikanazo kama Islamic Golden Age, Misri ilikuwa ndio kituo kikuu cha maendeleo ya utafiti wa tiba ya macho. Wakati huo Misri ilikuwa ni utawala wa Kiislamu, maanake tunazungumzia ile dola, lile eneo lile.
Mm.
Kama leo tunazungumzia Ulaya, lile eneo la Ulaya.
Ndio.
Sasa wakati huo ilikuwa eneo ni lile la Mashariki ya Kati, ni Islamic Golden Age ndio ilikuwa pale, yani kutoka Hispania huku Tunisia, Morocco, Misri, unateremka unapanda huko Saudi Arabia, Syria, Iraki, Baghdad. Yani hapo ndo penye dunia, mpaka watu walijenga imani kwamba hii ndio the world, the earth center, ndio katikati ya dunia hapa, kwa sababu mambo yote ya kitaalamu na kimaendeleo yanapatikana pale. Wakapita kitovu cha dunia, maneno mbalimbali yaliitwa. Tunaona kwamba katika zama hizo Misri ndio ilikuwa kituo kikuu, na kilele chake cha fani hii kilifikiwa katika zama za ukhalifa wa Al-Hakim ambaye jina lake halisi aliitwa Abu Ali Al-Mansur ibn Nizar. Huu ukhalifa ulikuwa ukhalifa wa Kifatimi. Yeye lakini alijulikana sana kwa lakabu yake maarufu Al-Hakim bi Amrillah. Alikuwa ni khalifa wa sita katika dola ya Banu Fatima ya huko Misri. Pia alikuwa imamu wa 16 wa madhehebu ya Ismailia, yani wale Aga Khan. Tunasikia Aga Khan tunaona leo kama wafanyabiashara. Zamani walitawala Misri na walitawala kupitia uimamu ule wa Ismailia, Fatimi, si ukoo wa Fatma, maanake ni imamu wa Ismailia hadi alipofariki.
Bani Fat. Ndio.
Yeye alitawala akiwa na umri wa miaka 11 mwaka 996 mpaka mwaka 1021. Akiwa na umri wa miaka 11 tu alitawazwa, kwa sababu unajua wale inakuwa kama ule ukhalifa baadaye waliubadilisha ukawa ni mfalme.
Ndio.
Sasa ule wa Bani Fatima wao walikuwa mrithi akifa mfalme, mrithi hata kama mdogo mwanawe atarithi. Kwa hiyo alipokufa yule baba yake, huyu kijana alikuwa na miaka 11, lakini wasema alikuwa bright sana, basi wakamtawaza akawa ndio. Na wao ndio mlolongo wao unaendelea mpaka huyu wa Aga Khan wa sasa hivi huyu ambaye ni kiongozi wao.
Mm. Ndio.
Yaani maanake ni mlolongo wa ukoo huo mpaka leo. Ila baadaye nchi walinyang'anywa, wakaendelea kuwa na uongozi wao ule, lakini Hawana nchi na wanaendelea kuongozana kama jamaati fulani hivi wanajiongoza, lakini kwa sababu ya ile familia yao na jamii yao. Tunaona ya kwamba hata baada ya kuanguka kwa dola ile ya Bani Fatima ambayo kihistoria inaitwa Fatimid Empire, mnamo karne ya 12 Misri iliendelea kuwa eneo muhimu kabisa katika masuala ya utabibu. Watabibu wengi mahiri waliendelea kuzaliwa katika nchi ya Misri. Mnamo karne ya 15, Oktoba 3 mwaka 1445 katika jiji la Kairo alizaliwa bingwa mkubwa sana aliyekuja kujulikana duniani kwa fani mbalimbali ikiwemo ya utabibu. Aliitwa Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakari ibn Muhammad Suyuti. Huyu nafikiri wengi tunamfahamu. Alikuja kuwa mmoja wa wanazuoni wakubwa sana hatari wa zama za kati. Nafikiri muda wa kumuelezea hapa sidhani kama tutakuwa nao, ila wengi wetu tunamfahamu kama mfasiri wa Qur'an kutokana na tafsiri aliyoifanya kwa ushirikiano na mwalimu wake yule Jalaluddin Muhammad ibn Abdullah al-Mahalli ambayo inaitwa Tafsirul Jalalain.
Ndio.
Lakini Suyuti aliandika zaidi ya vitabu 700. Aliandika juu ya fiqh, yani mambo ya sheria, aliandika juu ya tarikh, yani mambo ya historia, aliandika juu ya hadithi na juu ya utabibu. Vitabu vyake maarufu vya tiba kama vile Tibi Nabawi, Ar-Rahmati fi Tibi wal Hikma vilikuwa kama vitabu kama vile vilivyokuwa vitabu vya yule Al-Jauzi, na vitabu vya Suyuti vile vile vilitegemea zaidi tiba za kinabii, yani kutokana na hadithi ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na maombi mbalimbali aliyoyafanya, kutokana na mbinu mbalimbali za maisha zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hicho kitabu kilifanya. Vile vile vitabu vya Suyuti viliangalia sana mambo ya kisheria na ya kifiqhi, na vitabu vyake viliangazia zaidi tiba zinazotokana na vyakula, hasa viungo, mimea asilia na mazao ya wanyama. Na ukisoma kitabu kama vile Ar-Rahmati fi Tibi wal Hikma, kuna mambo mengi ya vinatajwa ya viungo fulani. Inshallah nafikiri huyu kesho tutapata wasaa, kwa sababu ndio tumemuanza hapa.
Ndio.
Sasa kesho huyu tutapata wasaa wa kumuelezea sana, kwa sababu ni mtu ambaye tunataka tuonyeshe umma kwamba hawa mashehe wetu sio mashehe tu wa kanzu hawa. Hawa walikuwa mashehe. Unaposoma Jalalaini ya Suyuti, unaposoma Al-Atqani au Asbabu Nuzul, usidhani kwamba alikuwa ni shehe. Alafu unaweza ukaona ajabu kubwa ni kwamba huyu Imam Suyuti au mashehe wote tunaowataja kwenye kila fani waliotunga au walioandikia, unaweza ukadhani hawakuwa wanafanya kazi nyingine. Labda ni hiyo tu, kwa sababu ukisoma habari ya Suyuti vitabu vyake vile, alafu kwa mfano ukasoma tafsiri ya Jalalaini, ingawa kuna baadhi ya mambo kwa sababu wao wenyewe hawakuichapisha ile, baadaye ilichapishwa na watu wengine, kuna mikono ya Mayahudi pia ikaingia humo katika tafsiri ya Jalalaini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hayakubaliki, lakini kwa kiwango kikubwa yale ambayo wenyewe waliandika ni mambo ya ukisoma unaweza ukadhani kwamba huyu mtu hakuwa anafanya kazi nyingine maishani mwake, isipokuwa alikuwa tu anafanya kazi ya kufanya utafiti juu ya tafsiri ya Qur'an. Lakini ukatoka hapo ukaenda ukasoma kitabu chake labda Al-Atqan, ambacho ameelezea historia tu mbalimbali, yani kama tarikhi ya dunia. Unaweza kusema hamna mwana historia kama huyu. Anacho kitabu pia historia za wafalme, Aqsasul Anbiya wal Muluk, maelezo ya kama visa vya manabii na wafalme. Ameeleza vitu vya kwenda shule vibaya mno. Unaweza kufikiri huyu maisha yake, yani walikuwa ni mabingwa kwenye kila fani walioiandikia. Sasa ukija huko kwenye tiba ndio unaweza kusema huyu ndio mwisho wa habari. Kwa hiyo hawa ndio sifa ya maulamaa wa dini tukufu ya Kiislamu. Leo tunaona wapo maulamaa, mtu anaambiwa bingwa wa tiba fulani, sema huyu bwana dokta bingwa huyu, profesa. Lakini ukiambiwa kumbe anajua jicho, lakini jicho lenyewe sio kwamba anajua jicho wote, anajua kiini cheupe tu.
Mm.
Sawa sawa.
Yupo profesa mmoja tulienda kuonana naye, anasema yeye ni profesa wa mifupa, lakini mfupa wenyewe sio mfupa mzima, sehemu fulani ya mfupa, yani anasema yeye amesomea mfupa kwa upande wa nje, ule mfupa mgumu ule. Sasa mfupa una pande sijui ngapi, mwenyewe akatueleza kitaalamu pale, yeye kwa amesomea sehemu moja katika hizo. Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo kwamba mtu anasomea kitu fulani tena specific, na ukimuuliza juu ya jambo nyingine anaweza asijue.
Mm.
Ni kweli.
Unaona bwana? Sasa tofauti na maprofesa waliokuwa wa Kiislamu, basi hii ni changamoto pia kwa wasomi wa Kiislamu. Wanatakiwa waige mifano ya maprofesa hawa, wasiende kusoma wanapoenda tu nasoma, maanake tunavyoona watu wa sasa wanasoma tu ili wajibu mtihani wapate vyeo basi, yaani mtu apate cheti. Lakini hawa walikuwa hakuna cheti, walikuwa wanasoma ili waelewe, waweze kuiokoa dunia.
Mm.
Wakiona kuna tatizo la tiba wanaenda kusomea tiba, wakiona hapa kuna sijui tatizo gani wanaenda kulisomea, na wanakwenda wanalifanyia utafiti, na kila wameandika vitabu. Wewe kuandika mtu vitabu 700 sio mchezo, na sio vitabu vya kitoto kitoto, vitabu vya maana vya mambo ya taaluma mbalimbali.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa kupitia darasa letu hili, vijana wa Kiislamu kama wanatusikia, basi wafanye bidii hizo katika masomo yao, na bidii hizi hazitaweza kuwanufaisha endapo wataiweka Qur'an tukufu nyuma ya migongo yao, kwa sababu sifa na siri za mafanikio ya hawa maulama tunaowataja, akina Ibn al-Jauzi, akina Al-Hazim, akina Ibn Rushdi, haikuwa nyingine ila ni Qur'an tukufu, kwa sababu ni Qur'an tukufu pekee ndiyo ambayo inaweza kumbeba mtu kutoka chini kabisa na kumfanya kuwa, kumuinua kuwa juu kuliko walio juu. Na Mwenyezi Mungu anaposema walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri, tumeifanya Qur'ani iwe rahisi kukumbuka. Hata miongoni mwa maoni ya Ibn huyu namsema hapa huyu Jalaluddin Suyuti anasema moja ya tiba za kuondoa udhaifu wa kumbukumbu ni mtu kusoma sana Qur'an, na akapendekeza hata kama hujui huwezi kusoma yote, basi akachagua baadhi ya vipengele uvisome hivi, kuona virejea rejea vinaongeza ufahamu na kutunza kumbukumbu. Na kwenye kitabu chake kwa mfano Rahmati fi Tibi wal Hikma amededicate aya nzima, wanasema mlango mzima kwa ajili ya tiba za uhifadhi na ufahamu. Na ukisoma ule mlango anakutajia baadhi ya aya za Qur'ani za kuzisoma na namna fulani ya mambo ya maisha ambayo yanafanana na ya Uislamu. Kwa mfano anasema mwenyewe katika moja ya miiko inayomfanya mtu aweze kusahau, anasema kwa mfano kuangalia maslubu, no, nadhir anil maslubu, kumtazama mtu anayesulubishwa, anadai inaweza kuwa isipoteze ufahamu. Yaani kama mtu utaweza kuangalia mtu anayesulubishwa mpaka mwisho, ni habari ya kutisha.
Ndio.
Sasa ukiweza kuangalia ile mpaka mwisho alafu ukawa uko kawaida, basi wewe unaweza usisahau mambo. Yaani unaweza uwezo wako wa ufahamu na uhifadhi ni mkubwa, kwa sababu wengi wanaoona yale matukio kwanza hawawezi kuona mtu anapiga kelele. Kwa hiyo utaona kwamba filosofi gani iko hapa, kwamba mtu unaenda kuangalia mtu labda amefariki, unaanza kupiga kelele, wakati yeye anakuambia unatakiwa uangalie masulubu mpaka mwisho, anasulubishwa, anateswa mtu, pigwa mikuki mpaka anakufa, unatoa macho hivi, alafu roho yako iwe kawaida. Yaani mazoezi ya kutengeneza kumbukumbu ya mwili. Kwa hiyo kuna vitu vingi, hicho kimoja wapo tu amesema hata kwa albauli ala alma'i rakidun, kujisaidia katika maji yaliyosimama inasababisha usiwe na kumbukumbu.
Amen.
Yaani kwenye maji kama kisima au yaliyokaa yatembei, basi ukiwa unajisaidia maeneo yale, hii ni sehemu inayovuruga kumbukumbu za akili. Kwa hiyo hata yale mafundisho ya Kiislamu yale maana yake yanayo hekima fulani. Maana hivi mambo vilikatazwaga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maana yake yeye ndio anavichanganua kwenye sayansi yake. Nadhani ni habari ndefu sana.
Naam, tumkaribishe mzee Matinyika. Naam, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi sina ya kusema zaidi isipokuwa nia yangu hasa ni kuwakumbusha wasikilizaji wapenzi. Kuna msikilizaji wetu mmoja ambaye alituma meseji mpaka akachambua mambo haya ambayo tunaendelea nayo haya, ambaye alimwambia hapa Mwalimu Mbanga kwamba asijibu maswali kwa kupitia maprofesa, bali ajibu swali kupitia vitabu vya Mungu. Sasa kama msikilizaji huyu bado anaendelea kutusikiliza, bila shaka itakuwa ameelewa, na kama hajaelewa basi ni muombe atume tena message. Kama ameelewa basi aseme inshallah, na kama hajaelewa basi azidi kuuliza au kutoa maoni yake zaidi, kwani anatusaidia sana katika darasa letu hili. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu ambao niliokuwa nao, na kama Mwalimu Ali ungekuwa message hiyo kama haikupotea, kwa faida yetu na kwa faida ya wasikilizaji na kwa mwenyewe, tungeisoma akaweza kukumbuka kama amesahau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa na hilo inshallah.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimshukuru tu Mwalimu Mbanga, kama alivyosema muda umekwenda, ni muda mwingi mno na tunakaribia kumaliza darasa letu hili, lakini ameongea mambo mengi Mwalimu Mbanga akinukuu maulama, akiwanukuu, akiwataja, ambapo waliotaja wengi tu, akitaja walivyovifanya, na namuunga mkono pale aliposema nilikuwa nasubiri tu amesema ati na mimi nidakie, lakini hakuniachia aliposema kwamba tunaona sasa wana sayansi ya sasa, sio kwamba tunawalaumu au tunawaponda, tunaona tunaongea hivi kuona kwamba wanaulama au maimamu mashehe wa Kiislamu walifanya kazi kubwa mno kuliko hawa wa sasa, kwa sababu kama alivyosema wao, mtu alichambua, alitafiti kwa kina juu ya magonjwa mbalimbali na yote alikuwa akiyafanyia kazi na alijua inasababishwa na nini na tiba yake ni nini. Sio kama leo mwana science pengine dokta unakuta ni specialist, unaambiwa unakutana na dokta bingwa wa kichwa, lakini pengine kichwa kama alivyosema Mwalimu Mbanga unakuta upande mmoja tu pengine wa kichwa, lakini tunaona maprofesa hawa wa Kiislamu kama ni mtaalamu wa kichwa, ina maana sio kichwa tu, pengine mwili mzima anajua vipi unatibiwa, vipi una hiki kinasababishwa na nini. Kwa hiyo mambo mbalimbali ambayo anaweza kuyajua, na sio kitu kimoja tu. Kama unaweza kukuta dokta huyu anakuwa dokta bingwa wa sikio tu au jicho tu au pengine meno tu,